Yetu ama baadhi wanaharibu tasnia ya ujenzi. Fanya biashara umepewa kazi ratio, pengine mfuko mmoja wa cement ambaye ni 42.5 utoe mifuko 25 ukatoa 60, tegemea chochote. Na wakati fulani changamoto inaenda kwa mtu aliyejenga, lakini kumbe ni from mtu aliyezalisha. Same applies kwenye hizi nondo. Tujaribu kusimamia ubora ili tupate vitu bora.
Ni kuiomba serikali kuendelea kuwapa kipaumbele wazawa katika utoaji wa miradi ya ndani inayohusu masuala ya ujenzi. Na pia tulikuwa tunaiomba serikali iweze kuwekeza zaidi katika kupambana na jambo ambalo limekithiri katika bara la Afrika, especially katika ukanda huu wa SADC, la jambo la construction mafia ambalo limekuwa linakuwa kwamba ni jambo mtu anapata miradi ya construction kwa tunasema kwamba labda kuna commission fulani kwa mtu wa ndani, alafu at the end of the day kwamba anashindwa kudeliver ile kazi kwa sababu ile hela imekuwa ni ndogo katika kudeliver. Kwa hiyo ndo anashindwa yule mtu wa ndani ya serikali na yule mtu ambaye ni vendor wanashindwa, wanaoneana aibu. Kwa hiyo at the end of the day kwamba inakuwa ileti kwamba, na pia kuna na swala la kuundercut, lakini pia baada hapo unakuwa kuna hizo hayo mambo.
Maendeleo ya viwanda ya nne yatabadilisha namna ambavyo tunafanya kazi na hata jinsi ambavyo tunazalisha products. Kwa hiyo it is important, ni muhimu sana wote kuzingatia hii teknolojia kwa sababu ukichelewa itakuacha na hautakuwa na wa kumlaumu. Alafu la mwisho, sustainability, uendelevu. Kama unatoa product ambayo katika process ya kuitoa product inaharibu mazingira, tizama mara mbili, hiyo product haina future. Kwa sababu sio sustainable, haitafanya environment hata ulimwengu mzima uwe sustainable.